Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Leo nataka kukujulisha utajuaje kwamba huyu mtu ni hasidi yako. Kuna alama tatu ambazo ukiziona kwa mtu jua kwamba huyu mtu ni hasidi yako. Alama ya kwanza, mtu yeyote ambaye kwamba anayekuuliza masuala mengi ya mambo yako ya ndani, ulipata vipi, hii ni kazi, ulipwa mshahara pesa ngapi, una nia ya kufanya nini, kile kiwanja chako ulinunua wapi, ule mke wako ulimpata wapi. Ukiona mtu yeyote ambaye kwamba yakuuliza masuala ambayo kwamba ni ya ndani, ambayo kwamba hayamhusu, kila mara yakuuliza hili na lile, hii ni alama ya kwanza kuonesha kwamba huyu mtu ni hasidi. Mtu wa pili au alama ya pili kwa mtu ambaye kwamba ni hasidi yako ni mtu yule ambaye kwamba ukiwa na yeye wacheka na yeye, lakini ukiondoka tu yuwakusengenya na kukuzungumza vibaya kwa watu. Utakapopata ripoti kwamba fulani, wewe na fulani si ni marafiki sana, basi mbona kila ukiwa hauko yeye ukusema hivi na hivi na hivi na hivi. Hii ni alama kuonesha huyu mtu ni hasidi. Na alama ya tatu, ukitaka kujua kwamba huyu mtu ni hasidi yako, ni mtu yeyote ambaye kwamba yuwakuvunja moyo katika mambo yako. Siku zote ukiona mtu ambaye kwamba yuwakuvunja moyo, una madildili zako ambazo kwamba unataka kufanya, una mambo yako unataka, umetia dhamira au umetia nia ya kufanya, akwambia huwezi kufikiwa, sidhani kama utaweza, watu wengi walifanya na wakashindwa. Yani kila ndoto yako yeye yaivunja, basi jua kwamba au ni alama hii ya kukuonesha kwamba huyu mtu ni hasidi, na kaa naye mbali kabisa na mtu kama huyu. Kwa hivyo ukiona rafiki ambaye kwamba ana hizi sifa tatu, huyo si rafiki bali ni hasidi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.